Huku mashinani tulikuwa tunazindua madarasa Murisho Primary School, na hayo ndio mambo watu wanataka. Watu hawataki mambo mingi, mambo mingi, sijui iko namna gani, sijui ati ni ulifukuza nani, ulifukuza nani. Watu wa Ndaragwa wameniambia hawakunipeleka bunge niende nikafuate mtu. Walinipeleka bunge niende nikafuate masilahi ya maendeleo ya Ndaragwa. Kwa hivyo sitapoteza wakati mwingi tukijibizana na watu. Nimesema na nimeambia watu wenye wanajua kuongea washa waongee. Mimi washa niongee kwa maendeleo. Washa niambie rais anisaidie tulete Ndaragwa mpaka ile kiwango yenye wanandaragwa wanataka. Hiyo tu, hiyo mambo ingine ya mtu ya nini, tafadhali mimi naomba niondoke huko. Na ikiwa nikitaka maendeleo, nikitaka kuchaguliwa wakati huu mwingine, ni mtu ataangaliwa venye namfuata, hiyo mimi nimeondokea. Lakini ikiwa ni maendeleo, watu wa Ndaragwa waniambie, watanichagua juu ya maendeleo. Hakuna jambo la maana kuliko watu kushikana, tutafute maendeleo. Wakae kwa vikundi, kwa vikundi, kwa vikundi, kama hii kikundi, tulete maendeleo, tusahau mambo, tuachane na hiyo mambo ingine ya vita. Vita hatutaenda anywhere. Na huwa nasema ningeomba tu Wakikuyu waangalie uongozi wa Kibaki. Kibaki hakuwa anaongea, alikuwa anafanya mambo mpaka wakati alitoka, mpaka wa leo watu wanakumbuka Kibaki. Watu wengine wa kusema oh nini kabila nini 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 nini, hakuna pahali itatupeleka. Tufanye kazi kama Kibaki. Tunajua, mimi najua mimi ni Mkikuyu, kila mtu anajua kwao. Kwanza tufikirie mambo ya maendeleo. Ukabila tuweke ka. Wakati niliingia bunge nilipata madarasa mengi sana yamejengwa kwa mbao. Saa hii nataka kubadilisha, nione ya kwamba tumepata madarasa mazuri, kwa sababu hata performance ya watoto wetu itategemea na yale mazingira wanasomea. Kwa hivyo najitahidi venye nitaweza nibadilishe haya madarasa, nione kama tunaweza badilisha matokeo ya mitihani. Na nawahimiza wazazi, walimu, sisi kama viongozi na wanafunzi wenyewe, tuseme lazima tubadilishe masomo Ndaragwa, tuanze kurudi pahali tulikuwa. Tuliongoza hii nchi kwa miaka 5. Kwa nini tusirudi huko? Na huwa anasema hawa watoto wetu si wajinga. Ikiwa sisi wazazi wao tulikuwa tunaongoza hii nchi, kwa nini tusirudi hapo hapo? Kwa sababu sisi kama wazazi hatuwezi zaa wajinga. Kwa hivyo ni welevu, ni sisi tumeanguka pahali. Kwa hivyo nawahimiza nifanye langu, wazazi wafanye lao, walimu wafanye vile vile, tuone kama tunaweza badilisha haya matokeo.